Mambo vipi mtazamaji wa Mashushu TV, karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa zilizogonga vichwa katika magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni siku nyingine, mwezi mwingine mpya, ni Novemba 1, mwezi wa 11, tarehe 1 mwaka 2023. Karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa katika magazeti asubuhi ya leo, na gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kuu ni matumaini bima ya afya kwa wote, mswada wake kusomwa tena bungeni leo baada ya maboresho ya serikali, wadau wachambua tija yake kwa Watanzania. Habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi ni Dr. Mwinyi aeleza safari ya milima na mabonde huko Zanzibar, tahadhari mvua za El Nino, hofu sasa yapungua. Habari hiyo unaweza kusoma kwa undani ndani ya ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari nyingine ni Biteko ataja faida azimio la mkataba Irena ilipopitishwa, askari kortini madai ya kupora shilingi milioni 900, wasota rumande, mjane wa bilionea Msuya alikana gari lililodaiwa kukamatwa kwake. Lakini habari nyingine ukurasa mbele gazeti la Mwananchi ni inasema Ujerumani kurejesha mabaki miili ya Watanzania. Habari hii unaweza kusoma kwa undani zaidi na gazeti lako la Mwananchi. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele ambapo habari kuu picha ni mafanikio makubwa Muhimbili yafanya upasuaji kupunguza matumbo makubwa, watumia dakika 30 hadi 90 kuweza kupunguza ama katika operesheni hiyo. Habari hii unaweza kusoma kwa undani zaidi na gazeti lako la Nipashe katika ukurasa wa pili. Ujerumani yaipongeza Tanzania kwa utawala uliokuwa bora. Ni kwa utawala kwa sababu gani ameweza kuwapongeza Tanzania? Basi pate gazeti lako la Nipashe kuweza kusoma taarifa hii katika ukurasa wa tatu. Mwinyi aanika Zanzibar ilivyopaa kwa miaka mitatu, ahidi neema zaidi. Habari hii unaweza kusoma kwa undani zaidi na gazeti lako la Nipashe ukurasa wa pili. Habari nyingine ukurasa wa mbele ni Man United wahofia kukosa nne bora. Je, ni nne bora kwa sababu gani? Basi jipate nakala yako gazeti la Nipashe uweze kusoma taarifa hii katika ukurasa wa 22. Lakini habari nyingine ukurasa wa mbele ni maofisa polisi mbaroni madai ya unyang'anyi wizi wa milioni 900. TMA yasisitiza uwepo wa El Nino, yatoa tahadhari. Habari hii unaweza kusoma kwa undani zaidi na gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii. Ipate nakala yako sasa kuweza kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Lakini katika habari nyingine ukurasa wa mbele na gazeti la Nipashe ni balozi Uingereza aongeza mzuka wa dabi. Hii ni mara baada ya ziara wa balozi kutoka Uingereza David Concar kuweza kutembelea vilabu vya Simba na Yanga hapo jana. Habari hii unaweza kusoma kwa undani zaidi na gazeti lako la Nipashe mwanga wa jamii ndani ya ukurasa wa 24. Lakini habari nyingine ni gazeti ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kuu ukurasa mbele ni Ujerumani ya sifu ujenzi wa demokrasia uchumi, yaahidi kuunga mkono mageuzi Tanzania. Rais Samia asema kuna fursa kukuza biashara. Habari hizo kusoma kwa undani zaidi na gazeti lako la gwiji la habari Tanzania Habari Leo ndani ya ukurasa wa pili. Maambukizi mapya VVU yapungua. Habari hizo kusoma kwa undani zaidi na gazeti lako la ukurasa wa saba katika gazeti la gwiji la habari Tanzania Habari Leo. Lakini habari nyingine ni Dr. Mwinyi ajivunia miaka 3 ya maridhiano serikali ya umoja. Je, taarifa hii ni kwa nini? Basi jipate nakala yako gazeti la gwiji la habari Tanzania Habari Leo kuweza kusoma taarifa hii katika ukurasa wa 19. Uchumi waimarika, mfumuko wa bei wapungua, muswada bima ya afya kwa wote kusomwa leo bungeni. Tanzania kuvuna megawati 6,000 za upepo na jua. Habari zote hizi jipate nakala kwa gazeti la gwiji la habari Tanzania Habari Leo. Kwa undani wa taarifa zote hizi jipatie nakala yako ya gazeti la gwiji la habari Tanzania kuweza kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Majira ambapo habari kuu kurasa mbele ni Tanzania ya mkosha rais wa Ujerumani. Ni Rais wa Ujerumani ni kwa utulivu wa demokrasia, utawala wa sheria na utawala bora ni sababu ya wafanyabiashara wa nchi hiyo kuja kuangalia fursa za kuwekeza Tanzania. Habari hii unaweza kusoma kwa undani zaidi na gazeti lako la Majira katika ukurasa wa 4. Muswada bima ya afya kwa wote kusomwa bungeni leo. Serikali ya kemea ubakaji unaofanyika baharini Dar es Salaam. Habari hii unaweza kusoma zote kwa undani zaidi na gazeti lako la Majira. Bunge la ridhia Tanzania kujiunga na mkataba ni kuhusiana na masuala zima ya madini kupitia kwa waziri wake Doto Biteko. Lakini pia habari hii unaweza kusoma kwa undani zaidi na gazeti lako la Majira katika ukurasa wa pili. TALGWU yashiriki maadhimisho ya siku ya miji duniani. Jeshi la Israeli lashambulia wanamgambo na miundombinu huko Gaza. Ni katika vita ni kati ya Palestina pamoja na Israel. Lakini habari zote hizo kusoma ndani zaidi ya gazeti lako la Majira katika ukurasa wa 19. Mazungumzo ya Rais Samia Steinmeier kuleta neema Tanzania. Je, ni neema gani hiyo? Jipatie nakala yako gazeti la Majira na uweze kusoma taarifa hii katika ukurasa wa 4. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Uhuru kweli daima, habari kuu ukurasa mbele ni kesi ya Rais Dr. Samia yaikosha Ujerumani, wasifu ya msifu anavyoongoza kwa utulivu kuimarisha utawala wa sheria na demokrasia, yaahidi kufanya uwekezaji nchini Tanzania. Miradi 180 iliyowekezwa yatajwa ikiwemo ya elimu, maji safi na salama, elimu ya ufundi, utalii, utamaduni pamoja na michezo. Habari hii uzipatie nakala yako gazeti la Uhuru kweli daima kuweza kusoma taarifa yote hii katika ukurasa wa pili. TMA yasisitiza uwepo wa mvua za El Nino. Je, ni katika swala gani ambapo mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imeweza kutangaza mwendelezo wa mvua za msimu kwa maeneo yanayopata msimu mmoja wa mvua kuanzia Novemba mwaka huu hadi Aprili mwakani mwaka 2024 na kusisitizwa uwepo wa mvua za El Nino. Habari hii unaweza kusoma kwa undani na gazeti lako la Uhuru kweli daima katika ukurasa wa pili. Aliyedhalilisha watoto atupwa jela miaka 100. Serikali yatenga bilioni 69.9 kununua vifaa tiba. Macha CCM ina imani kubwa na viongozi pamoja na vijana. Maambukizi virusi vya ukimwi yapungua nchini Tanzania. Habari zote hizi jipatie nakala kwa gazeti la Uhuru kweli daima kuweza kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Lakini gazeti lingine la mwisho ni gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani leo Novemba mosi mwaka 2023. Habari kuu kurasa mbele ya picha ni makocha wawili ambapo ni Gamondi Brazili, mikwara mingi, ROBRTINO aitumia Al Ahly, kocha wa Yanga jibu mapigo. Hii ni katika mechi kubwa ya Kariakoo Derby ni Novemba 5 mwezi wa 11 mwaka 2023. Wenyeji ni Simba wakiweza kukaribisha watani wao ni Young Africans. Ligi Kuu Tanzania Bara leo Jumatano, Mashujaa FC kutoka kule Kigoma dhidi ya Azam FC saa 10 kamili jioni huko Kigoma. Mashabiki Chelsea pressure juu, pressure iko juu. Mechi sita za mtafutano. Je, ni kwa nini mashabiki wa Chelsea wana pressure juu? Ipate nakala kwa gazeti la Mwanaspoti katakiwe michezo na burudani kuweza kusoma taarifa hii kwa undani zaidi. Sheikh Sidibe yao mtu sana Kennedy Juma ana kitu. Habari hii unaweza kuipata nakala yako au kuisoma zaidi katika ukurasa wa 4 katika ukurasa wa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lakini pia Dr. Mwinyi abadili upepo wa ndondi ni katika masuala mazima ya ngumi za kulipwa huko Zanzibar. Je, amebadili upepo kwa sababu gani? Jipate nakala kwa gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kuweza kusoma taarifa hii kwa undani zaidi. Lakini pia habari nyingine ukurasa mbele ni Manchester United waona tatizo juu ya kocha wao. Je, ni kwa nini? Jipate nakala kwa gazeti la Mwanaspoti kata kiu yako ya michezo na burudani kuweza kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Hizi ni baadhi ya taarifa zigonga vichwa katika magazeti asubuhi ya leo Novemba mosi mwezi wa 11 tarehe 1 mwaka 2023. Kwa undani wa taarifa zote hizi, kabla ya kukujuza hapo awali, jipatie nakala yako ya gazeti zote hizi ambazo nimeweza kusomea kwa ufupi Kwa uchache zaidi ili kuweza kusoma taarifa zote hizi kwa undani zaidi. Kwa habari nyingi za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, endelea kusubscribe Mashushi TV, lakini kule Instagram, Facebook, Twitter, kote huko utapatikana jina moja la Mashushi_TV. Imeletwa mwana michezo kwa watu nzuri fena zote ripota wa Mashushi TV official moto msemaji kule Instagram, Facebook, kote huko Twitter anapatikana kwa jina moja la official moto msemaji. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.